Leo Machi 26, 2018, Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Iringa imemwachia kwa dhamana mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania Abdul Nondo ambaye alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Iringa. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Iringa John Mpitanjia amesema dhamana ipo wazi na Nondo anatakiwa kudhaminiwa na watu wawili ambao ni wakazi wa Iringa. Mmoja awe mfanyakazi wa serikali na wanatakiwa waweke bondi ya shilingi milioni 5 pamoja na kuwa na mali isiyohamishika. Wakili wake Jebra Kambole anashughulikia dhamana ya mwanafunzi huyo ambaye anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nondo anatuhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni ambapo alifanya Machi 7, 2018 akiwa maeneo ya Ubungo na kusambaza kwa kutumia mtandao wa WhatsApp kuwa yupo hatarini. Shitaka la pili ni kutoa taarifa za uongo kwa watumishi wa umma mjini Mafinga alipokuwa akitoa taarifa katika kituo cha polisi Mafinga kuwa alitekwa na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam na kupelekwa katika kiwanda cha Pareto cha Mafinga. Kwa story na update kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia YouTube kwa jina la Millard Ayo. Hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itakuwa inakuletea notification kila story mpya inapotoka. Twitter jina ni Millard Ayo underscore, Instagram Millard Ayo, Facebook Millard Ayo. Mimi ni Pasco.